أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الأخوة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kumcha Allah ndiko kwenye uongofu na adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani kwa mafundisho ambayo yanatutaka sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kuwa ni wenye kushikamana, kuwa ni wenye kufungamana, kuwa ni watu ambao mmoja anapofikwa na jambo liwe ni la uchungu, basi mwingine naye afikwe ni uchungu ule na tabu ile, ahakikishe anaiondoa kwa nduguye Muislamu. Katika yote ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi amekuja kuyafunza, amekuja kuyaeleza na amekuja kutuletea ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatutaka tuwe ni kitu kimoja. Katika mafundisho ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na kizazi chake kitaharifu wameyasimamia ni jambo zima la kuwa pamoja, ni jambo zima la kuwa ni mutawahidin, na kile ambacho kitatufanya sisi tufungamane, tushikamane, hakuna isipokuwa ni la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, fungamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Kisha anaendelea kusema wadhkuru ni'matallahi alaykum, na mkumbuke neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'da, zama ambazo mlikuwa ninyi ni maadui, kabla haujaingia umoja wa Kiislamu, kabla haujaingia Uislamu, mwanadamu alikuwa ni adui kwa mwanadamu mwenziwe. Imma uadui ule ulijengeka kulingana na makabila, uadui ule ulijengeka kulingana na rangi, uadui ule ulijengeka kulingana na matabaka ya tajiri na mafakiri. Lakini zama ulipoingia Uislamu, hivi vitu vyote uliviondoa na ukafanya mtumwa kuwa sawasawa na mmiliki wake. Katika Uislamu hukuki zote zinakuwa sawa. Tajiri akawa pamoja na masikini Katika ahkami za Uislamu, yule mwenye rangi nyeupe akawa yuko pamoja na huyu mwenye rangi isiyokuwa nyeupe. Yote hii Uislamu ulipokuja na ukatoa mafundisho, uliyaona haya yote kuwa ni mambo ya kibaguzi, haya yote kuwa ni mfumo ambao ni mfumo wa sheitani, mfumo ambao unamtukuza mtu kulingana na rangi yake, unamtukuza mtu kulingana na kipato chake, unamtukuza mtu kulingana na eneo analolitoka, unamtukuza mtu kulingana na nasaba yake na vinginevyo. Kwa hivyo Uislamu ulipokuja uliyaona haya yote si mambo yenye kufaa, si mambo ambayo yatamfanya mwanadamu aendelee, si mambo ambayo yanahitajika katika umma. Umma siku zote unapokuwa kila mmoja ana ideology ya peke yake, kila mmoja ana fikra ya peke yake, hauwezi ukawa ni ummatun wahida, hauwezi ukawa ni umma mmoja, kwa sababu umma ambao ni mmoja unafungamanishwa na ideology moja, unafungamanishwa na fikra moja, ambayo fikra yetu sisi Waislamu ni nini? La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo Qur'ani inatuambia ya kwamba wadhkuru ni'matallahi alaykum, na muikumbuke neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'da, zama ambazo mlikuwa ninyi ni maadui. Fa'alafa baina qulubikum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametengeneza na kuzijenga nafsi zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na mkawa kwa neema yake Mwenyezi Mungu ni ndugu. Na katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliyaangalia zama alipokuwa amehama kutoka katika mji wa Makka kuhamia katika mji wa Madina, alifanya jambo hili la muakhat. Taakha baina almuhajirin wal ansar, aliweka udugu baina ya muhajirin na maansar. Na tazama kwa ule udugu ambao waliokuwa nao, wale ambao walikuwa wana nyumba mbili waliacha nyumba moja kwa ajili ya ndugu ya Muislamu. Wale ambao walikuwa na mke zaidi ya mmoja, basi waliweza kuacha mke mmoja kwa ajili ya mke yule aolewe na nduguye Muislamu. Huu ndio umoja ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuja akatufunza, naye baadaye akafanya muakhat kati yake yeye na al-Imam Ali. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo anasema fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na mkawa nyinyi kwa neema ya Uislamu mkawa nini nyi ndugu. Sasa ni nini huku kubaguana kunakokuja sasa hivi? Sasa hivi ndugu zangu Waislamu, suala la kimadhhab limekuwa ndiyo kofia mpya ya Uislamu. Tumeacha ile kofia yetu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tumevaa kofia ya madhhabia. Hadha Shi'i wa hadha Sunni, hadha Wahabi, hadha maadrishu. Hizi fikra zote ni fikra za kuugawa Uislamu, ni fikra za kuufanya kwamba Uislamu ni dhaifu, kwa sababu zama tutakapokuwa tumekamatana na hizi fikra za kimadhhab peke yake, tunaacha lengo letu kuu ambalo ni nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo hii Bwana Mtume aweza akatokea mtu yoyote sehemu yoyote akasimama akamdhalilisha vyovyote atakavyo, na sisi tumekaa tukiangalia anta man wa ana man, wewe ni nani na mimi ni nani.
Na katika kuliangalia hili, ndugu zangu Waislamu, umoja huu wa Kiislamu hauwezi ukawa, kwa sababu hata katika familia zetu hakuna umoja. Leo katika nyumba ya baba na mama hakuna umoja ndani yake, kila mmoja ana fikra yake, hawana ile lengo kuu, hawana ile anwani kuu ambayo inawaongoza. Kila mmoja ana anwani yake. Huu si umoja. Na ili tuweze kupata mujtamaa ambao ni mujtamaa mutawahida, mujtamaa mmoja, ni lazima tuangalie lengo letu kuu ni lipi? Ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na katika mambo ambayo yenye kusikitisha zaidi, hayo hayo makundi humo humo kwenye wale ambao wanaitwa ndio ni mashia, kwenye wale ambao wanaitwa ndio ma ahlu sunna wal jamaa, ndani yake pia kuna tafrika. Leo hii katika wale ambao huitwa kuwa ni ahlu sunna wal jamaa, anamwangalia vibaya ambaye anafuata madhhabi ya Shafi'i, anamwangalia vibaya anayefuata madhhabi ya Hanbali, anamwangalia vibaya anayefuata madrasa ya Hanafi, Maliki. Kadhalika iltafit ila upande wa pili, ukigeuka kwa wale ambao ndio ni mashia tu Ali ibn Abi Talib, kadhalika hadha ruhani, hadha Khamenei, hadha fulan. Mujtama hauwezi ukawa imara hali ya kuwa sisi tunaangalia madrasa za kifiqhi ndizo za kutufanya tuwe wamoja. Hapana, madaris za kifiqhi zipo. Qalid man shi't, tabi' man shi't indana, mfuate ambaye wewe unaridhika naye katika fatawa, la bas. Basi usiseme yule pale mimi simfuati, kwa hivyo hafai kufuatwa. Hakuna jambo la mfano huu litaufikisha umma wetu wa Kiislamu pabaya. Tutakuwa hatuko katika lile lengo letu ambalo ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Anasema Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kisha msigombane. Sigombane. Anasema fatafshalu, tafeli bwana mkigombana, eh? Watadhhaba rihukum, na mkisha kuwa mmeshatofautiana kiasi hicho, nguvu yenu itapotea. Nguvu yenu itapotea, tutakuwa ni watu madhaifu. Kuna mabwana watatu. Hawa mabwana watatu walikuwa wakisafiri, lakini bwana mmoja yeye alikuwa ni mtu wa maneno maneno sana, anaongea kweli kweli. Na bwana wa pili alikuwa ana uwezo wa kula sana, anakula, unaweza ukamwekea pale sufuria ya ugali ya kilo 4-5 akala peke yake. Na bwana watatu huyu alikuwa ni bwana wa martial arts, ni bwana wa kucheza karate, makomfu. Wakafanya safari, wana safari yao wanakwenda katika mji fulani. Basi baada ya kufika katika njia panda, wamekata masafa marefu, wakawa wamezuiwa na wakora, majambazi. Wakati huo walikuwa wametulia pale. Yule bwana ambaye ndio mwenye uwezo wa kula alikuwa amepika ugali mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo akawa amekaa zake pembeni pale anakula ule ugali, na yule mwingine wa mazungumzo akawa yuko pale. Sasa wale jamaa walipoingia kwa ajili ya kuwavamia, yule bwana wa martial arts akaingia pale, Akatumia ujuzi wake akawa anawaangusha mmoja baada mwingine. Lakini cha ajabu, yule bwana ambaye aliyokuwa anakula kakaa na ugali wake pale, anaendelea kula very serious, haangalii wala acheki, anakula kweli kweli. Wakati yule bwana anaendelea kutoa kichapo pale, kapiga kweli kweli, kaangusha wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wale mabwana baada ya kuona hivi, kaona hapa sasa hizi habari nzito. Yule bwana wa maneno akasema hivi, anawaambia sasa wale mabwana majambazi, ambia wewe endelea tuendelea kwa kung'uta, mimi nikishatoka hapa watanitambua. Sasa wale mabwana wakaona do, sasa huyu inaelekea sasa ndio nani, ndo mwalimu mwenyewe. Na yule jamaa akimaliza kula pale habari zitakuwa nzito. Ikabidi waache ile shughuli ya kuwapora, wakakimbia. Hii yote inatufundisha nini ndugu zangu? Umoja. Kila mmoja alifaidika kutokana na lake. Yule ambaye alikuwa na uwezo wa kula alionyesha kisawasawa, na ikawa ni mchango katika jamii, ikawa ni mchango katika safari yao. Na yule ambaye alikuwa na uwezo wa kutumia ile martial arts, kung fu, alitoa ule mchango wake. Na yule mtu wa propaganda, wa mazungumzo, ambayo mwisho baada ya kuyasema vile, wale watu waliweza kuogopa na kukimbia. Waislamu tunatakikana tuwe hivi, tuwe pamoja, kila mmoja aweze kuwa na mchango katika umma huu wa Kiislamu. Huo ndio umoja. Lakini umoja wa kusema kwamba ana fulan bas hadha laysa minni, huyu ni fulani kwa hiyo mimi simfuati, huyu nani, la. Hebu tuliangalie sasa hivi kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa sababu mata tatamassak bimarji'iyya fulan, zama ambazo utasema wewe utashikamana na marji'iyya fulan, nyingine usiifuate, sawa, usiifuate, lakini usiibughudhi kwa kuitukana na kusema kwamba haa, mimi maadama huyu ni fulani, hadha laysa minni, kulluna wahid, kulluna shi'atu Aba Abdillah al-Husayn, kulluna shi'at Muhammad bin Abdillah, sote sisi ni wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Tujaaliwe kuwa ni watu wa kulikamata kwanza kabisa Uislamu, alafu hivi vitu vingine vifuate. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuzinduka katika hili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika maelezo haya ya aya hii anatuelezea juu ya sifa ya Waislamu ambao wao wanakutanishwa katali kwa makafiri, kisha wanakuwa ni watu wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na katika jambo hili ndiyo mafundisho ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi amekuja kutufunza. Sio jambo la nasaba wala hasab wala lolote lile ambalo linakwenda kinyume na mfano huu. Siku moja maswahaba wa Bwana Mtume walikuwa wameketi, miongoni mwa waliokuwa wamekaa pale alikuwamo Salman al-Farisi. Katika mazungumzo ya hapa na pale, qala Umar, akazungumza Umar akimuuliza Salman al-Farisi, anamuuliza ya Salman, ma asluk, ewe Salman, wewe ni asili yako ni nani wewe? Salman al-Farisi anamjibu, anamwambia kwamba ana Salman bin Abdullah wa kuntu dhallan fahadani Allah bi Muhammad. Sema mimi ni Salman mwana wa Abdullah, nilikuwa nimepotea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniongoza kupitia nani? Kupitia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wa kuntu ailan fa aghnani, na nilikuwa mimi sina familia, basi Mwenyezi Mungu aghnani bi Muhammad, akawa amenijalia familia kupitia nani? Kupitia Muhammad sallallahu alayhi wa. Anasema wa kuntu mamlukan, na nilikuwa mimi ni mtumwa namilikiwa. Fa'ataqani, lakini Mwenyezi Mungu akawa ameniachilia huru kupitia nani? Kupitia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Akasema fahadha nasabi wa hasabi, na hii mimi ndiyo ambayo ninajidai kwayo, ndiyo nasaba yangu. Kwa hiyo Muislamu yoyote anatakikana asiangalie hizi zote, aangalie kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Imam Zainul Abidin pamoja na al-Imam al-Husaini alayhi salam hawakutoka kupambana kwa ajili ya lolote isipokuwa ni haya mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Bwana mmoja anajulikana kama Tawusi al-Yamani, alikuwa huyu min ashab Imam Zain al-Abidin. Anasema ya kwamba raaitu rajulan yusalli fi al-masjid al-haram tahta al-mizab, nilimwona mimi mtu anaswali pale kwenye msikiti wa Haram, yad'u wa yabki, anamuomba Mwenyezi Mungu, wa yabki fi duaihi, na hali ya kuwa ni mwenye kulia katika dua yake. Fajituhu hina farigha min salatihi, nikamwendea pale ambapo alikuwa amemaliza swala yake. Fa idha huwa Zainul Abidin bin al-Husayn, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Mara nikawa nimegundua kwamba huyu ni Zainul Abidin mwana wa al-Imam al-Husayn alayhi salam. Faqultu lahu, nikamwambia ya ibna Rasulillah, atabki wa anta ibn Rasulillah, walia hali ya kuwa wewe ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Faqal al-Imam alayhi salam anamjibu akimwambia, amma anni ibn Rasulillah fala yu'minuni min adhabillah, mimi ni kweli ni mwana ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, lakini sijawa na amani na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah.
Waqad qala Allah, anasema al-Imam Zain al-Abidin anasema ya kwamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ya kwamba fala ansaba bainahum yawma idhin, siku hiyo ya siku ya Kiyama hakutakuwa na nasaba. Fama balu ana wa ant, basi ikoje hali kati yangu mimi na wewe? Hal sanatamassak bihadhihi almadhhabiyya, tutashikamana kweli na ili wimbi la kimadhhab, au yatukitaka sisi tuziangalie na tuziokoe nafsi zetu? Al-Imam Zain al-Abidin anasema fala ansaba bainahum yawma idhin laqad khalaqa Allahu al-janna liman ata'ahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo kwa ajili ya wale ambao wanamtii. Anasema walau kana abdan habashiyya, hata kama awe ni mtumwa wa Kihabashi, bas maadama yuti'u Allah wa yuti'u rasulah yadkhulu aljanna. Maadam awe ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata awe ni mtumwa wa Kihabashi kutoka Afrika, bwana anaingia peponi. Kisha anasema wa khalaqa an-nara liman asah, na vivyo hivyo Mwenyezi Mungu ameumba moto kwa wale ambao wana maasi. Walau kana sayyidan qurashiyya, na hata awe ni katika wale mabwana wa Kiquraish. Huyu ndiye Zain al-Abidin ambaye siku kama hii ya leo alipewa sumu na akafa kupitia kwa mtawala ajulikanaye kama Hisham bin Malik. Imam Zain al-Abidin alayhi afdalu salatu wassalam alikuwako katika viwanja vya Karbala, na yaliyojiri katika viwanja vya Karbala ni mambo maarufu kiasi cha kwamba limeonekana na imeonekana ile nafasi ya al-Imam Zain al-Abidin. Masiku kama haya ni masiku vile vile ni ya huzuni, mwezi 25 Muharram, kuondoka kwa al-Imam Zain al-Abidin hali ya kuwa na umri wa miaka 57. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe pamoja nao katika masiku yale ya hisab na tuweze kupata shifaa kupitia kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyika Muhammad bin Abdillah wa salli ala sayyida Fatimati az-Zahra wa salli ala Ali amiril mu'minin wa salli ala sayyidai shabab ahli al-janna al-Hasan wal-Husayn wa salli ala Ali ibn al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali ibn Muhammad wa Hasan bin Ali wa Muhammad bin al-Hasan al-Mahdi. Allahumma kun li waliyika al-Hujjah bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.